Tumekubaliana kwamba leo tarehe 9, tarehe 8 iwe ni shughuli ya kufanya usafi katika mitaa yote ya wilaya ya Nyamagana, mitaa yote 75. Kwa hivyo ninavyozungumza, wananchi kule wanaendelea kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali. Lakini tukakubaliana kwamba siku ya leo pia usafi wa mazingira uendane sambamba na upandaji wa miti, ikiwa ni utekelezaji wa kuenzi uhuru wetu wa taifa letu. Maana bila kuwa na hewa safi, bila kuwa na mazingira safi, hata uhuru tusingeweza kuupata. Tunapanda miti kwa kumwenzi pia baba wa taifa, kwa sababu wakati ule anapigania uhuru wa taifa letu na wazee wenzake, hapakuwepo hata majengo. Wale ambao hatukuwepo wote mnajua, historia inaonyesha hivyo. Hapakuwa na majengo. Kwa hiyo walikuwa wanajificha wakati mwingine vichakani paliko na miti, walikuwa wanajikalia vivulini, wanatembea kwa mguu, wakichoka wanakaa chini ya mti, wanakunywa maji. Tumeelewana ndugu zangu? Miti ilishiriki kabisa kuhakikisha katika kupata uhuru na utunzaji wa mazingira katika taifa letu, ilikuwa ni sehemu ya kufanya tushiriki katika kupigania uhuru wa taifa letu. Kwa hiyo tumeendeleza jambo hili na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwana mazingira nambari moja ameshajipambanua katika Umoja wa Mataifa akihutubia na akitekeleza ilani ya CCM kwamba yeye atakuwa ni mwana mazingira nambari moja, na lengo lake na serikali yake ni kuhakikisha Tanzania inakuwa ni ya kijani ikiwemo na wilaya Nyamagana. Kwa hiyo ndio maana leo tumekubaliana sisi katika maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wa Tanzania, sisi wilaya Nyamagana tushiriki katika kupanda miti, na tumechagua shule hii, na tunakushukuru sana TFS kwa kuletea miti zaidi ya 1000. Tutaipanda katika shule hizi mbili, tutapanda katika maeneo mbalimbali. Tunapanda miti ya matunda, tunapanda miti ya mbao, tunapanda miti ya kivuli, tunapanda miti inayostahimili ukame, tunapanda miti ya kupendezesha mji wetu wa Nyamagana ili tutunze mazingira na mazingira yetu yaweze kututunza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana kwa kuitikia kuja kwa wingi nyinyi wananchi pamoja na vijana wangu hapa shule hizi mbili. Sasa tushiriki pamoja tupande miti, na mimi rai yangu kwetu, swala la kupanda miti ni jambo jingine, lakini tunalo jukumu la kuhakikisha miti tuliyoipanda inaweza kukua. Wilaya yetu ya Nyamagana tumepewa target ya kufikia lengo la kupanda miti zaidi ya 1,500,000. Mpaka sasa tuko zaidi ya asilimia 45. Bado tuna deni kubwa, tunapanda mlima mrefu kuhakikisha tunaifikisha miti yote katika maeneo yote ya taasisi, katika maeneo ya mwananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Nyamagana, tuitikie wito na hizi mvua zinazonyesha kupanda miti katika maeneo yetu, na miti ambayo kwa kweli tunaipigia chapuo kwa wingi ni miti ya matunda, hasa ya parachichi. Utafiti uliofanyika katika wilaya ya Nyamagana ni kwamba parachichi zinakubali hata kwenye miamba zinaota na inakuwa na haina gharama na inakuwa ni chakula kwa watoto wetu, lishe, lakini na kwa familia, lakini pia ni biashara, lakini pia ni kivuli.
Naitwa Emmanuel Mgimwa, ni afisa uhifadhi daraja la kwanza, lakini pia ni mhifadhi misitu wilaya ya Nyamagana kutokea Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Kwa niaba ya kamishna wa uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania Profesa Dos Santos Silayo, leo katika kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wetu, sisi kama wakala tumeshiriki katika kuhamasisha upandaji wa miti, na kwa upekee kabisa katika siku hii ya leo tumetoa zaidi ya miche ya miti 700 ambayo itapandwa katika shule ya msingi Bulale na shule ya msingi ya Minamakilagi, lakini pia katika barabara inayotoka Buhongwa Center kuelekea Bulale, ambapo katika zoezi hili la leo jumla ya miche ya miti 700 itapandwa ya aina mbalimbali. Miti hiyo ni katika mchanganyiko ufuatao: tumetoa miche ya matunda 200, tumetoa miche ya vivuli 200, lakini pia tumetoa miche ya urembo 300. Kwa hiyo jumla ni miche 700, miche 200 ya vivuli, miche 200 ya matunda na miche 300 ya urembo. Hiyo ya urembo itapanda pembezoni mwa barabara. Kwa katika zoezi letu la leo tumekuwa na mchango huo na tumeshiriki katika namna hiyo. Lakini sasa leo tunachokifanya ni upandaji. Je, ili matokeo chanya yaweze kupatikanika tunatarajia nini na rai yetu ni nini? Sisi kama wakala tunatoa rai, miti hii tuliyoipanda leo iweze kukua, itunzwe vizuri kwa kuiepusha na changamoto za mifugo na changamoto nyingine mbalimbali. Kwa hiyo tuna matumaini kwa kushirikiana na uongozi wa shule, uongozi wa mitaa, uongozi wa kata, miti hii itaweza kukua vizuri ili sasa yale matarajio ambayo tunayo kwa siku hii ya leo yaweze kufikiwa, miti hii ikue, yale matarajio yaweze kufanikiwa. Lakini nje ya miti hii kukua, tutakuwa tunatekeleza maelekezo ya viongozi wa kitaifa ambayo yametolewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliyetoa kupitia wasaidizi wake, ambayo yanahusu uhifadhi wa mazingira, Uhifadhi wa vyanzo vya maji kwa kupanda miti rafiki wa maji kwenye vyanzo vya maji, lakini pia uhifadhi wa misitu, lakini pia ni katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuongezeka kwa hali ya ukame.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.